Gabo Zigamba, Madebe Lidai hawaniwezi, watafute wa kushindana nao, sio mimi. Kwa mjibu wa Ray Kigosi ameweza kusema kwamba yeye watu pekee ambao nitakuwa washindana nao kwa kuwa wana karia moja kwenye masuala ya uigizaji basi ni Single Mtambalike, lakini pamoja na JB, ambapo anadai kwamba hao ndio watu ambao wanatakiwa wafananishwe, lakini kwa Madebe, Gabo pamoja na Duma hao nao wapo kwenye level moja, hawapo kwenye level sawa na yeye. Kwa hiyo wasijifananishe na yeye kwa kuwa yeye aliwaacha mbali zaidi, na kitu ambacho tulikuwa hatukijui kutoka kwa Ray Kigosi anadai kwamba vijana hao wote watatu walipita kwenye mikono yake, yani Madebe Lidai aliweza kupita kwake, lakini pia Gabo Zigamba alipita kwake, lakini msanii mwingine wa maigizo ni Duma Actor naye aliweza kupita kwake. Hayo aliweza kuyajibu Ray Kigosi, ambapo aliweza kujibu maswali hayo wakati kuna watu ambao walikuwa wakimfananisha kwamba yeye kwa sasa anaweza kuwa wanamkompea pamoja na Gabo Zigamba, Madebe Lidai au Duma Actor, ndipo ambapo aliweza kujibu kwamba yeye kwa level zake hao sio level zake, yeye level zake ni Single Mtambalike na JB, JJB ambaye wao hao ndo wanaweza kuwa wapo kwenye level sawa, ila kwa hawa watatu yani Madebe Lidai, Gabo Zigamba pamoja na Duma nao wana level yao kwa kuwa ni kizazi ambacho kilitoka kwa pamoja, na akatusanua kwa kile ambacho kwamba katika kitu ambacho watu hawakijui mpaka sasa ni kwamba hawa vijana wote watatu walipita kwenye mikono ya Ray Kigosi. Ray Kigosi ni msanii wa maigizo ya filamu ambapo alianza miaka mingi zaidi huku wakiwa ametoka pamoja na marehemu Steven Kanumba ambao waliweza kuigiza kwa viwango vya juu zaidi na kuweza kujizolea umaarufu na kujiwekea historia zao za kuwa ni waigizaji ambao walifanya vizuri zaidi. Lakini safari hii ameweza kuwajibu watoto wadogo ambao wanamfananisha Legend na wao wanaochipukia kwa sasa. Kwa hiyo kwa mjibu wa Ray Kigosi anadai kwamba yeye asifananishwe na Madebe, Gabo pamoja na Duma.